Qala hafidhahu Allah ta'ala, la yunalu al-ilmu illa biilqa'i as-sam'i ma'a at-tawadhu'i, haipatikani elimu isipokuwa kwa kutoa usikivu na unyenyekevu. Haipatikani elimu isipokuwa kwa kutoa usikivu pamoja na unyenyekevu kwa shekhi wako, kwa mwanachuoni. Lazima kila mwanafunzi awaheshimu na awanyenyekee na awasikilize wanachuoni katika kile ambacho ni cha haki. Faman anasema faani Sha'bi rahimahullahu ta'ala qala, kutoka kwa Sha'bi Allah mrehemu amesema, salla Zaid ibn Thabit ala janazatin thumma qurribat lahu baghlatun liyarkabaha. Siku moja aliswalia Zaid ibn Thabit jeneza, kisha akakurubishiwa nyumbu ili yampande. Namjua nyumbu ni wanyama miongoni mwa wanyama ambao wanatumika zamani katika misafara, kama vile unaona farasi, ngamia, kadhalika nyumbu alikuwa akitumika. Kwa hiyo Zaid bin Thabit alipomaliza kuswalia jeneza akakurubishiwa, akaletewa nyumbu ili yampande aanze safari yake ya kwenda anapokwenda. Fajaa Ibn Abbas fa akhadha birikabihi, akaja Abdullah bin Abbas akashika kikanyagio cha nyumbu yule. Kikanyagio ni kile ambacho ukuwa umepanda kwenye nyumbu na kanyaga arrikab, au ukipanda kwenye pikipiki kuna sehemu na kanyaga, sawa sawa. Sasa nyumbu naye anakuwa ametengenezewa kitu hicho. Sasa alikuja Abdullah bin Abbas akamshikia kikanyagio ili apande vizuri. Faqala lahu Zaid bin Thabit akamwambia Abdullah bin Abbas, na hawa wote ni masahaba, khalli anhu ya ibn ammi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hebu muache huyu nyumbu, muache, kwa maana acha, usishike hii. Ewe mtoto wa baba mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe ni katika ahlul bait, wewe ni katika watu wanaoheshimiwa. Kwa hiyo muache huyu, usimshike, yani usionyeshe heshima hiyo yote kwangu. Faqala Ibn Abbas, Abdullah bin Abbas akamjibu Zaidi akamwambia, hakadha yuf'alu bil ulamai, hivi ndivyo wanavyofanyiwa maulamaa. Tunaelewana? Hao ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaheshimiana. Leo hii tulabu ilmi wengi waliosoma markazi moja huwa waheshimiani. Mtu yuko tayari amheshimu mwanafunzi wa markaz Muhammad Amani Jami au markaz Imam al-Muzani au markaz Ibn Kathiri, lakini nyinyi mliosoma markaz Abi Huraira mheshimiani. Na ikitokea mmeenda likizo, labda wewe kijiji chako kimepakana na kijiji cha mwingine mwenzako, hamtembeleani. Na mkitembeleana basi wewe humpi ikramu, yani huwezi kumkirimu vizuri yule, tumesoma wote, bwana njoo bwana, ina shida ile ikramu hakuna. Huu ni mtihani sana. Tulabu ilmi mliosoma sehemu moja, inatakikana muheshimiane, msidharauliane. Hawa wote ni wanafunzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapo wanaheshimiana. Sasa kama masahaba ambao walikuwa na ilmu kubwa wanaheshimiana, vipi kuhusiana na sisi tulabu ilmi ambao tuna mashaikh wetu, mashaikh wa kisalafi, tunatakikana kuheshimiana kwa hali ya juu sana.